Hatma ya takriban wakimbizi 500,000 wanaohifadhiwa katika kambi za Daaabab, Iifo na Hagadera katika eneo la kaskazini mwa Kenya imezua mdahalo mkali baada ya serikali kutoa makataa ya miezi mitatu warejeshwe makwao. Shambulizi la kigaidi katika chuo kikuu cha Garissa majuma mawili yaliyopita, ambapo wanafunzi 148 walipoteza maisha yao, likitoa mwamko mpya.
The same way America never became the same after 9/11. Kenya is going to be different. It is not going to be business as usual. Kenya is going to change for good after Garissa.
Na licha ya upinzani kutoka kwa mashirika ya kutetea haki za binadamu, serikali inasema haitalegeza kamba kuhusiana na agizo la kurejeshwa makwao kwa wakimbizi wa Somalia waliotorokea Kenya mwaka 1984 kutokana na misukosuko ya kisiasa.
Hatusemi Daaabab ifungwe kwa sababu hatuwajali wenzetu wa kutoka kule Somalia. Daaabab imekuwa hapa miaka 20. Hata kama mtu ni mkarimu kiasi gani, akikupatia mahali pa kukaa, kuna muda inaisha.
Mwezi Novemba mwaka 2013, serikali ya Kenya, ile ya Somalia na shirika la Umoja wa Mataifa la kuwashughulikia wakimbizi zilitia sahihi mkataba wa kuwarejesha nyumbani wakimbizi wa Somalia kwa hiari. Mkataba huo ukieleza bayana utaratibu ambao ungefuatwa ili kuwahakikishia wakimbizi hao salama. Hata hivyo, serikali ya Kenya sasa inasisitiza sharti wakimbizi wote wa Somalia wafunge virago, ikidai kwamba kambi za wakimbizi zinatumiwa kama hifadhi ya magaidi wa kundi la Al-Shabaab.
We are not saying anything new. All we are saying is that we need to reduce the time it is going to take so that we can have these people go home. They say east or west, including south and north, home is best.
Hata hivyo, licha ya agizo la serikali, shirika la UNHCR linasema halijapokea taarifa yoyote kutoka kwa serikali. Kupitia kwa msemaji wake Emmanuel Nyabera, shirika la UNHCR linasisitiza mkataba wa Geneva wa mwaka 1951 ambao Kenya imetia sahihi sharti utekelezwe kikamilifu katika maamuzi ya hatma ya wakimbizi wa Somalia.
We have not received any formal or official communication from the government so far, instructing us to close the camps in the Daaabab within 3 months and relocate all the Somalis across the border. We will be able to react in a more structured manner once we receive this information.
Wanasiasa na viongozi wa tabaka mbalimbali wakijitosa katika mjadala huo.
This roadside declaration and chest thumping will not help this country.
Sifikiri kama huyo deputy president ana namna yote ya kuwatambua wale wakimbizi. Kama kweli wangekuwa wanafanya kazi yao vile inatakikana, wangekuwa wamejua ni nani yuko katika nchi hii na atakaa hapa na atakaa wapi kwa muda fulani.
Lakini sasa namuunga mkono kwa kusema ya kwamba ile kambi ya Daaabab ihamishwe iende Somalia. Nilisikia mjumbe hapa anasema, oh, hao watu ni sijui 600,000, utatoa wapi logistic? Mpaka huko karibu wasukumwe tu kwa mpaka, wakifika ng'ambo ile wenyewe wajipange.
Now, when we tell them to go back, you are told, oh, and human rights. Al-Shabaab has no human rights. Those people who chase them is Al-Shabaab and the government of Somalia.
Shinikizo la kundi la Al-Shabaab la kuondolewa kwa wanajeshi wa Kenya wanaoendesha operesheni Linda Nchi tangu mwaka 2011 nchini Somalia pia limesalia kaa la moto. Kundi la Al-Shabaab pia likidaiwa kushinikiza kujitenga kwa kaunti za Garissa, Mandera, Wajir, Tana River, Kwale na Mombasa.
Mjadala ya kusema ya kwamba jeshi yetu itoke kule Somalia ni mjadala ya bure. Al-Shabaab ndio wanasema tutoke Somalia. Sasa wewe kiongozi wa Kenya unawezaje kuungana na Al-Shabaab kusema ya kwamba jeshi ya Kenya itoke Somalia? Kwani wewe ni Al-Shabaab?
Francis Gachuri, Citizen Nipashe Wikendi.